Maendeleo ya michezo ni kitu kikubwa sana. Manake mnatakiwa mwekeze, taifa liwekeze kupitia nyinyi katika maendeleo ya michezo. Na hayo yanahusu mambo mbalimbali, miundombinu, lakini mafunzo kwa wataalamu wa michezo. Michezo pamoja na kwamba ni kipaji, ni talent, kipaji, lakini talent hiyo au kipaji hicho ni lazima mtu afundishwe kukitumia, kukiendeleza, kukiimarisha. Anaweza kuwa mtu ana uwezo wa kukimbia, lakini ili aweze kuwa mkimbiaji bora lazima apate mwalimu wa kumsaidia. Kwa maana yake nyinyi pia mna kazi ya kukuza taaluma ya michezo. Na mimi sitaki kuita taaluma ya michezo, taaluma ya sayansi ya michezo. Michezo ni sayansi. Ndio maana wenzetu wanaita sports science. Na ndio maana mtu anayeandaliwa kuwa mtaalamu wa michezo, kufundisha michezo, anasoma vitu vingi ambavyo madaktari wanasoma. Atasoma anatomy, atasoma physiology, lakini atasoma vitu anavyofanya mtu anayefanya degree ya food science and nutrition. Kwa mna kazi kubwa sana. Lakini umuhimu mwingine wa nyinyi, michezo ni ajira, michezo ni afya. Lakini jambo jingine ambalo lazima tulitambue, michezo pia ni fahari ya taifa. Ni fahari ya taifa. Taifa lina vitu vingi, lakini moja ya vitu vinavyolipa taifa hilo fahari ni kuwa mahiri katika michezo. Lishiriki michezo katika ngazi ya kimataifa, na likishinda likapata medali, kama ambavyo sasa tumepata medali 3 kwenye mashindano ya Afrika, tumepata medali 3 kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola. Ni fahari ya nchi. Lakini michezo pia inaiweka nchi katika medani ya diplomasia ya michezo. Michezo ni diplomasia, sports diplomacy. Lakini leo tunafahamu pia michezo ni chanzo cha mapato kwa nchi, ndani ya nchi, lakini kwa wale wa Tanzania ambao wamekuwa ni wachezaji bora wa mpira, wanariadha bora, ama wakienda nje au makampuni ya nje yanayotengeneza viatu au jezi yakianza kuwatumia wao. Kwa nyinyi baraza hili mna umuhimu mkubwa sana kwa taifa. Lakini pili, mmeambia mna kazi mbili: regulatory maana yake usimamizi, lakini pili maendeleo. Lakini mna wadau wengi, vilabu na taasisi 11,650, 75, sio idadi ndogo. Manake nyinyi mna kazi ya kujenga mshikamano wa taifa, kwa sababu michezo ni nguvu shawishi, soft power. Hivi vilabu hivi, hizi taasisi hizi zinaleta mshikamano wa kitaifa. Kwa hiyo mna kazi kubwa sana, na mimi ningewatia shime. Kwanza mtambue jukumu kubwa mlionalo, na pili mlitekeleze jukumu hilo kwa ufanisi mkubwa. Na katika kulifanya hivyo, nyinyi sisi pia kupitia michezo tunatekeleza falsafa ya 4 ya R4 za Mheshimiwa Rais. Na R kubwa nyinyi ambayo mnatusaidia katika michezo ni ustahimilivu, resilience. Watanzania watajifunza, watatekeleza R ya ustahimilivu, resilience. Moja ya vyombo vya kufanya hivyo ni nini? Michezo. Kwa kwenye falsafa ya 4R zote ni muhimu kwa sekta ya michezo, lakini sisi tuwe vinara wa kuchochea ile sera ya ustahimilivu. Pili, michezo inasaidia vijana kuwa na maadili. Wanapokuwa na shughuli nyingi za michezo, wanaoshughulisha mwili wao, wanashughulisha akili yao, inajenga maadili na afya. Inajenga maadili yao, inajenga afya ya mwili, inajenga afya ya akili. Kwa ndio maana nasema Baraza la Michezo Tanzania lina dhamana kubwa sana. Ndio maana wote mmeona Serikali ya awamu ya sita imewekeza sana katika Baraza la Michezo Tanzania. Bado yako mambo mengi tunahitaji na tutakaa chini tuyajadili, lakini si haba ambacho kimepatikana kwa sababu ya umuhimu wa Baraza la Michezo.